Kwa askari zetu na viongozi wetu. Leo Mungu amenipa nafasi nyingine. Niko kwenye hoteli moja nimekaa nafanya mambo yangu, nikamwona mwanasiasa mmoja amekaa, namfahamu, kiongozi wa chama fulani. Nikasema, mhudumu bwana, akupe kitu gani? Ungependa maziwa? Ungependa chakula? Ungependa nini? Akasema nipe maji. Nikasema mhudumu, nipe maji, nitakuhudumia mwenyewe. Nikasema nyie watu mnatusemea, nyie watu mnaongeaga, sisi hatu wachungaji hatuna nafasi ya kuongea huko mbele, lakini nyie wanasiasa mnaposema mambo yananyoka kwenye nchi yetu. Mungu akubariki. Nikamhudumia, akasema asante, asante. That's how we change the nation. Bwana asifiwe sana. Ndivyo tutabadilisha taifa letu jamani, amina. Wako watu ambao wao watabadilisha taifa kwa kuandamana, wao waache waandamane. Sisi wachungaji hatuwezi kuandamana. Bwana asifiwe sana. Yeah, we can't. Ila tutapanda mbegu kwa watu, tutawatendea mema watu. Jamani, amina. Hii nchi haiharibiwi kwa sababu ya wingi wa watu waovu, hapana, ni kwa sababu ya ukimya wa watu wema.